Naam, barabara cheche, ahlan wa sahlan wa marhaba popote ulipo. Ni siku nyingine mterehemezi ametakabali tuyakalie makochi haya tukiwa tumejifunga vikobwe na masombo kupiga makafi na makasia ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako, wanavyosema Waswahili, kupachana kama pakacha au kupachana kama mkatwenda ambao siku zote huwa wamejuana. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunaazamia mdahalo mpevu, baadhi ya maswala ambayo umekuwa mkiuliza kwenye ukurasa wa KUTV Mawimbi ya Lugha na baadhi ya maswala ambayo waandishi wametofautiana kwayo, kama vile je, ni karatasi karatasi au makaratasi makaratasi, ni tamasha tamasha au matamasha. Basi haya ni mambo ambayo tutakuwa tunaweka parwanja au waziwazi. Ikiwa ungependa kutagusana nasi au kuchangia, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni @kaka Okello Dennis Kevin. Karibu kwenye kipindi, ikiwa una mkeka tandika tukupe masimulizi. Awali yote, naitwa Kaka Okello Kevin. Naomba niwakaribishe wageni wangu, nikianza naye mzee wa nyumbani. Salamu alaikum.
Alaikum salam ndugu Kevin, upo?
Naam, umezoeleka siku hizi.
Mimi nipo sana.
Naam, wanafunzi wangu wamekupa pongezi na natumai umepokea pongezi.
Naam, lakini nashukuru sana. Naam, za nini tena?
Naam, wanafunzi wangu wa Mang'u walisema nikupe pongezi.
Sawa, nashukuru sana.
Naam, naam, naam,
Ya lazima utaje ni wa wapi ili tujue. Nashukuru sana. Mtoto wangu alikuwa ameniambia alikuwa amesafiri huko na alisema wanafunzi wazuri sana na mpango mzuri sana.
naam, naam, naam,
Ako katika gredi ya kwanza. Na ananiambia ni mahali pazuri sana na angependa sana kusomea Mang'u.
naam. Karibu.
Ya, naam.
Huyo ni ndugu Francis Wangome.
Naam.
Naomba ujitambulishe kwa kiduchu.
Naam, mimi naitwa Francis Wangome.
Naam,
Mimi ni mwalimu na pia mwandishi katika sana sana katika lugha ya Kiswahili.
naam.
Naam.
Kurunzi ya Insha, kitabu kizuri sana,
Naam.
Naam.
Naam, nashukuru sana.
miongoni mwa vitabu vingine.
Naam.
Mwalimu katika shule ipi?
Niko katika shule ya msingi ya Focus Academy ambayo inapatikana katika maeneo ya Kiambu kutoka hapa.
Naam, kama kilomita 5 kutoka katika. Naam,
Nasema kama ni pua na mdomo tu kutoka chuo kikuu cha KU.
naam. Kisha Bwana Nyongesa Kongowea Mswahili, karibu kwenye kipindi.
Naam. Asante, nashukuru.
Naomba ujitambulishe kwa ukamilifu.
Jina langu ni Nyongesa Peter almaarufu kama Kongowea Mswahili, na nashukuru kwa maana sasa hivi niko kwenye shule ya Heights Academy kule Thika.
Naam, naam. Shule kubwa hiyo, naona hata mambo yanakubali.
Naam. Kwa hivyo ulivyosema, naam, yanakubali kwa maana ulivyosema walimu, wanafunzi wamemsalimu, hata mimi nawaalika kule ili wakajue mnawasalimia vipi wakati mnaondoka Heights Academy kule Thika.
Naam, naam. Shule inaitwa Heights Academy. Naam.
Naam.
Sasa tumekuwa na baadhi ya maswali ambayo watazamaji wamekuwa wakiuliza kwenye mtandao wetu wa ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na hata wengine wamekuwa wakichangizana katika haya makundi yetu ya WhatsApp, na pia ni baadhi ya mambo yaliyo kwenye vitabu, na hata nimeona kwenye kamusi hii wameandika kitenzi pelekea, nasema kwamba pelekea ni sababisha, jambo ambalo mimi sikubaliani nalo, na kuna mengine mengi.
Naam.
Kwa mfano kuna hili swala la kuna hii nomino tamasha, kuna wale wanaosema tamasha la, kuna wale wanaosema tamasha ya kwamba tuwe tu katika ngeli, neno liwe katika ngeli ya easy. Kuna wale ambao wanasema kwamba kuna kwa mfano karatasi makaratasi. Kuna pia maoni tofauti kuhusiana na ngeli, kuna ile mitazamo tofauti kuhusiana na ngeli.
Naam.
Kwa mfano ngeli ya Mungu, kuna kwa mfano ngeli ya jua, kuna maoni tofauti.
Jua. Naam.
Naam.
Naomba tuanzie hapo kuhusiana na mada hii, utata katika lugha.
Naam, nafikiri mimi kwa maoni yangu ni kwamba utata katika lugha, hasa lugha ambayo ni lugha ya Kiswahili ambapo kuna masuala mengi tu yanazuka, lazima utokee.
Naam.
Lakini katika vikao vya kujaribu kubuni istilahi za Kiswahili, masuala haya yanaweza kwenda yakisuluhishwa, lakini kwamba si kusema kwamba kila kitu kimeharibika.
Naam.
Ni mambo ambayo ni muhimu zaidi hata yatakayotokea katika jamii. Lugha itakosa utamu ikiwa itakosa mijadala ya aina hiyo.
Ni kweli.
Na pia nafurahi sana kwamba hebu fikiria kwamba changamoto kama hizo hazipo, Ama tofauti kama hizo hazipo, hata hiyo mitandao haina utamu wowote, maana hakuna swala la kujadili. Kwa hivyo mimi naona kwamba hakuna tatizo lote kwamba watu wakitofautiana, alafu wakatofautiana, mengine akazuka, wakafanya nini, wakaafikiana.
Naam. Unajua kwa nafasi nyingine inaonyesha kwamba lugha inakuwa, Kiswahili kinakuwa. Kwa maana mambo haya yasipokuwepo inamaanisha kimedidimia na hakuna jambo jipya ambalo limezuka. Kwa hivyo tukipata mijadala kama hiyo, masuala mapya yanazuka, ni sisi tuketi chini tuamue ni mambo yapi ambayo yanafaa kufuatwa. Inamaanisha kwamba kinakuwa kwa kasi, na ndio umuhimu wa Kiswahili hata kufanywa lugha ya kitaifa katika nchi yetu.
Mna maoni gani kuhusiana na hii mitazamo tofauti ama hizi tofauti? Kwa mfano, nimekuwa nikisoma kamusi hii pevu, naona kuna kitenzi pelekea. Na juzi nikiwa darasani tumetofautiana na wanafunzi wakaniambia kwamba ni sahihi, wengine wakakataa. Sijui mnasema nini? Na vile vile kwa mfano neno suluhu. Kuna wale wanasema suluhu la, kuna wale wanasema suluhu ya. Naam, sijui mnasema nini kuhusiana na tofauti hizi.
Mimi nafikiri kwa mfano tukianzia pale umeanzia kuhusu neno pelekea, ni kwamba neno hili limekuwa likitumika sana katika vyombo vya habari. Nakumbuka kwamba katika kipindi fulani ikiwa neno limetumika kwa muda fulani, huenda linafikia mahali ambapo linaanza kukubalika katika jamii.
Kukubalika, naam.
Kwanza tuanzie kwamba lugha ni nini? Lugha ni mali ya jamii, na mara nyingi jamii hutaka kutumia lugha inavyotaka yenyewe. Kwa hivyo huenda pengine wale waandishi wa kamusi ama pengine wale ambao wamehusika katika labda kuingiza neno istilahi ile katika kamusi, huenda maoni yao ni kwamba vyombo vya habari vimetumia neno hili kwa muda mrefu sana, kwamba tulitumie hivi.
Naam.
Ndio nafikiria kwamba hiyo ndio inaweza kuwa sababu kuu zaidi. Kwa mfano hata kama neno lilikuwa likisema kwamba si sahihi, na kuna wakati fulani imefikia kwamba limetumika kwa muda labda miaka 5 na zaidi na halibadiliki bado, unakuwa kwamba neno hilo linakuja kukubalika kama ni neno rasmi na linaanza
Litapata usahihi.
Kila ambacho kinaitwa uchakavu katika isimu, kwamba neno linatumiwa kwa miaka mingi alafu linazoeleka.
kutumika. Bila shaka, bila shaka
Naam.
linazoeleka matumizi yake, na inakuwa ni vigumu zaidi kuliondoa katika nini, katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na misimamo mikali kuhusu swala fulani, lakini kufikia wakati fulani unakuta kwamba lile neno likawa kama kitawe, neno lenye maana zaidi ya moja.
Naam.
Moja, naam.
Kuna neno pelekea, kumaanisha labda peleka kwa niaba ya,
Niaba ya,
Naam.
na pelekea labda pengine yule mwandishi akasema kufikisha kitu, labda ndio unaweza kusema hizo tofauti zinazuka katika nini, matumizi ya kamusi.
Kufikisha kitu. Naam. Naam. Naam.
Hayo ndio maoni yangu kuhusiana na swala hili.
Sasa utawaambia nini wanafunzi?
Labda mimi kwa kuwa kwamba si swala ambalo liko katika kamusi nyingi, kuna lile asili ya neno lenyewe. Neno ni peleka.
Naam.
Peleka, unaponyambua lile neno kuna peleka, pelekea, pelekewa. Ukiangalia lile neno ama maana yake, kwa sababu wakati unaponyambua neno lenyewe utakuta kwamba linachukua mfumo fulani na maana fulani. Unapeleka kwa niaba ya, pelekea. Lakini neno halisia kwa mwanafunzi ningemwambia atumie neno sababisha. Kwa mfano kama ni ajali imesababisha vifo vya watu wawili na jambo kama hilo.
watu wawili.
Lakini sasa akisema kwamba kupelekea, kwa sababu neno peleka, lile neno matumizi yake hata katika kamusi nyingi kwa sasa bado halijafikia hicho kiwango.
Wanahabari wenzangu tu ndio wamezoea kwamba ajali hiyo ilipelekea vifo vya.
Na kwamba na jambo la kushangaza zaidi kwamba Kevin, katika uwanja wa wanahabari
Naam.
Naam.
mambo mengi ya kuteleza yapo na hataisha, na ikiwa wanafunzi wataandika mambo mengi kutokana na wanahabari, basi sidhani kama hata kama ni utahini wataweza kufaulu.
Yapo.
Hawataweza kufaulu. Sijasema kwamba wanahabari unatoa mambo ambayo si sahihi, lakini ukiangalia baadhi ya mambo, hasa vile vipindi vya kuchekesha na masuala kama hayo, kila kipindi kina mahali pake, hata kama ni cha Kiswahili. Tuseme kwa mfano wachekeshaji, ukiwasikiliza vizuri sana katika vyombo vya habari, ni kwamba wametumia neno fulani. Sasa watoto wakianza kwenda kuiga masuala kama hayo, utakuta kwamba wamefanya nini? Wamepotosha, wamepotoka. Naam.
Bwana Nyongesa, utasema nini?
Naam. Naam, alivyosema mwalimu mwenzangu kwamba pelekea kule kunyambua, katika kunyambua kitenzi, kitenzi halisi ni peleka. Kwa hivyo unapo tuseme nimechukua kamusi hii, nataka nyanyangu yuko mbali, sio? Nataka yeye hawezi fika KU, nimfikishie.
Kwamba nataka ufikishe kwake. Naam.
Kwa hivyo nitampelekea, ameniomba, sio? Lakini hivi kwamba kutumia maneno kwamba gari ama ajali ilipelekea watu wawili kuaga dunia, unaona inakuwa ni shida. Na hata nimetumia tu pale kuaga dunia kuleta tu utata mwingine, kwa maana mtu anapoaga anakufa, sio? Kwa hivyo tunaposema pelekea ni kule kunyambua tu.
Kwa hivyo tusije tukaleta maana nyingine na ili swala linakuja, unaona mwanafunzi akija na idhibati kwamba nimesoma kwenye kamusi, utamwambia nini? Kwa hivyo inamaanisha sisi tunapokuwa kwenye vikao ambapo tunajadili mambo haya kabla yaje kuandikwa, yawekwe paruanja, yafaa tuelewane ya kwamba ni swala lipi tutatumia ili jamii isipotoke. Kwa hivyo tunapokaa kwenye vikao tuweze kujadiliana kama kikao kama hipi, tujadiliane ya kwamba ni swala lipi ni muhimu ama litatumika. Unaona mwanafunzi akija na idhibati ya kamusi inamaanisha kwamba amebukua ndio, na shida inatukujia sisi walimu, tutasema nini? Kwa hivyo ilivyokuwa tu kitambo alikuwa anasema ya kwamba silabasi inakubali hivi, kuna msimamo wa silabasi. Masuala kama hayo yatatusaidia, kwa maana sisi tuendelee kubishana, lakini silabasi tunapoelekeza mwanafunzi tuelekeze katika njia hii ya kwamba usipotoke.
Na hizi tofauti za uainishaji wa ngeli, sijui mtasema nini? Uainishaji wa ngeli kwa mfano, tumekuwa na utata na bado wanafunzi wanauliza, hata juzi wamekuwa wakiniuliza. Kwa mfano ngeli ya jua, ngeli ya Mungu, kwamba ni baadhi ya nomino ambazo ni kapa ama nomino tasa, kwamba inakuwa vigumu sana kuziorodhesha katika baadhi ya ngeli.
Naam.
Sema nini?
Na kwanza tujiulize kwanza ngeli ni nini? Ngeli ni inaweza kuwa na maana mbili, lakini tuzungumzie hili swala sasa la upande sana sana wa isimu kwamba ngeli ni makundi mbalimbali ya nomino yenye sifa, tuseme tumie na lugha rahisi, zinazofanana.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa kitu kina sifa kama kingine, lazima kikubaliane kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwamba ni upatanishi wa kisarufi uwe sawa.
Naam.
Na tatizo hili wataalamu wamekosa kuwafikiana kuhusu masuala ya nini ya uainishaji wa ngeli, kwa sababu neno moja unakuta kwamba sifa ikifika mahali fulani inakosa kukubaliana.
Ndio. Naam.
Kwa mfano tuchukue kwa mfano neno kama chai hivi, tuchukue kama neno chai na tuchukue neno miraa. Ikiwa neno hili wataalamu, kwa sababu ni moja neno lenye utata, kwamba chai ni ngeli ya e e ama e ama ngeli ya ez.
Naam.
Chai ukichukua maneno kama vile tuseme kwa mfano utasema tumia vivumishi vya idadi, kwa mfano ingi, dhana ya ingi kiasi, unasema chai nyingi, lakini usemi chai mingi. Lakini ukifika katika neno kama vile miraa utasema miraa mingi, hutasema miraa nyingi. Vipi tena maneno hayo yawe katika ngeli moja? Huo ni utata ambao wataalamu wa Kiswahili pia wanafaa kuketi na kukubaliana kwamba yale tunayoyasema tunapotosha umma kwa njia moja au nyingine, kwamba maneno hayo hayawezi kuwa katika ngeli moja. Na tena kuna dhana nyingine ambayo tunafaa pia kuangalia kwa upana zaidi. Ikiwa maneno kwa mfano tuseme kwa mfano, kwa sababu maneno yenye utata, kwa mfano tuseme kwa mfano neno tamasha. Sioni mimi tatizo kubwa kuhusu neno tamasha. Tamasha bila shaka mimi kuanzia hata kamusi ya iliyochapishwa mara ya kwanza mwaka wa 81, ile ya Tuki ya kwanza. Nafikiri neno tamasha hakuna siku limewahi kuandikwa wingi wa tamasha ni matamasha. Kwa hivyo sijui ilizuka lini ama ilianzia lini likawa sasa neno tamasha, samahani, tamasha wingi wake ni matamasha. Sijajua kutoka lini. Na neno karatasi limekuwa hivyo hivyo tu, halikuwa na wingi. Mambo ya kuwa makaratasi sijui yalianzia lini. Neno kama vile dawa sijui madawa yalizuka lini,
Izuka.
Naam.
sijui. Lakini nakwambia kuhusu kamusi za awali zote, ukiangalia wale wataalamu ilikuwa jopo kubwa ambalo lilikuwa limetoka katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wengine wakitoka Uganda, wengine wakitoka Kenya, mahali kama vile Mombasa na kwingineko, ambapo ni usuli wa Kiswahili katika maeneo mengi.
Nashika na Tanzania.
Kwa hivyo sijui kina nani wamezuka juzi tukaanza kuainisha maneno haya katika ngeli nyingine tofauti ama kuongeza ngeli. Kwa hiyo sijui kwa nini mtu anaweza kuwa na sifa zaidi ya moja, ingawa kuna mahali ambapo tunaweza kukubaliana kwamba neno linaweza kuwa na maana zaidi ya moja.
Naam.
Naam.
Naomba tuende mapumzikoni, nikirudi tutarudi nawe Bwana Nyongesa uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hii mitazamo au maoni tofauti kuhusiana na uainishaji wa ngeli. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa na mdahalo mpevu kuhusiana na utata katika lugha. Tunapiga tama la maji, tukirejea tutakuwa tunadadavua zaidi.